Tukirejea hapa Marekani, mkurugenzi mkuu wa shirika la upelelezi la FBI Christopher Wray Jumanne alitoa maelezo ya kina kuhusu majaribio yanaendelea kufanywa na serikali ya Beijing na chama cha kikomunisti cha China kuhakikisha kuwa China inakuwa nchi yenye nguvu kubwa duniani.
Nearly 5,000 active cases
Akizungumza katika taasisi ya kiconservative ya Hudson mjini Washington, Wray alisema alikuwa anatoa maelezo zaidi kwa umma kuhusu tishio la China kuliko wakati mwingine wowote FBI ilivyowahi kutoa maelezo yake kwenye mkutano wa wazi.
at this very moment. Well, I would say that, of course, China is
Amesema Wamarekani walikuwa waathiriwa wa wizi wa mali kubwa na vile vile akili katika China.
target of our 24/7, 365 days, where the FBI is opening a new China-related counterintelligence case about every 10 hours.
Tumefikia mahali ambapo sasa FBI inafungua uchunguzi mpya wa makabiliano ya kiupelelezi na China kwa takriban kila saa 10.
Of the nearly 5,000 active FBI counterintelligence cases currently underway across the country, almost half are all related to China.
Karibu kesi 5,000 za upelelezi za FBI zinafanyika kote nchini. Karibu nusu zinahusiana na China.
And at this very moment, China is working to compromise American healthcare organizations, pharmaceutical companies, and academic institutions conducting essential COVID-19 research.
Na wakati huu China inataka kufanya makubaliano na jumuiya za afya za Marekani, makampuni ya famasia na taasisi za elimu kufanya utafiti muhimu wa COVID-19.
Wray amesema katika wiki zijazo viongozi wengine wa juu wa Marekani akiwemo mwanasheria mkuu wa Marekani pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani wataeleza wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa uchokozi wa China.